YURHam Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. YURHam Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.
يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. روى الشيخان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم من عمله، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. رواه البخاري. إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo katika kikao chetu maudhui ya darsa yetu ni hadithi ambayo tumeisoma. Hadithi imepokewa na maimamu wawili, Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa hakuna yeyote kati yetu lazima siku ya Kiyama atamsemesha Mola wake, yani lazima atazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani maana yake atasimamishwa kizimbani kuzungumza na Mola wake, aulizwe na ajibu. Mtume anasema laisa bainahu wa bainahu turjuman, baina yake na Allah hakuna mkalimani. Yani kuwa pengine huyu mwanadamu atakuwa haielewi lugha anayoizungumza Mola wake, au Mola wake pengine hamfahamu lugha anayoizungumza, wataelewana vizuri sana. Hakuna mkalimani baina yao, laisa bainahu wa baina rabbihi turjuman. Na hii ndio hali ya kila mwanadamu saata khurujihi min hadhihi dar. Yoyote anayetoka katika ulimwengu huzungumza lugha moja tu ambayo ni lugha ya Kiarabu, na lugha hiyo atafahamiana nayo na malaika watakaomuuliza kaburini, na akitoka kaburini atasoma kitabu kilichoandikwa yote aliyofanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi mbili anatufahamisha kwamba mwanadamu akitoka kaburini atakuta kitabu chake manshuran, kimeandikwa maandishi yako wazi, na anaambiwa iqra kitabak, soma kitabu chako mwenyewe na ujipe majibu kwamba wewe umefaulu, umefeli, unaenda wapi, ila aljanna ama ila an-nar. Kwa hivyo akipewa kitabu kila mmoja wetu atakisoma kwa lugha ile iliyoandikwa pale, wa in lam yakun qari'an fi dunya, hata kama duniani alikuwa hajui kusoma ile lugha, atasoma na ataelewa. Hakuna atakayetoka kaburini awe na ujinga kichwani mwake, ataelewa yanayoendelea na atazungumza lugha ambayo pengine hajawahi kuizungumza siku na atafahamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala Atazungumza na kila mja, baina yake na mja wake hakuna mkalimani. Anasema sallallahu alayhi wasallam, fayandhuru aymana minhu, mja ataangalia kuliani mwake, yani upande wa kulia, fala yara illa ma qaddama min amalihi, hataona chochote ila amali yake aliyotanguliza. Wayandhuru ash'ama minhu, na ataangalia upande wa kushoto, fala yara illa ma qaddam, hataona lolote ila yale aliyofanya duniani. Wayandhuru baina yadayhi, na ataangalia mbele yake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, hataona ila ni moto uko mbele yake. Siku hiyo mja ataangalia upande wa kulia, ataona amali yake, mambo aliyofanya akiwa hai. Ataangalia kushoto, ataona amali zake alizozifanya, yani ataona mema, ataona mabaya aliyofanya. Ataangalia mbele, haoni chochote isipokuwa ni moto anauona mbele yake. Waburrizatil jahimu liman yara, siku hiyo moto utawekwa wazi, kila mwenye kuona anauona. Mtume anasema fattaqun nara walau bishiqqi tamra, basi uogopeni moto, kuweni na hofu sana na moto, na mfanye mipangilio ya kukwepa, yani mbinu ambazo waziweza, hata kama ni kutoa sadaka. Shaqi tamra, ubaye wa tende, yani ile tende ina konde yake pale ndani, ina tembe yake, basi hata kama ni kutoa nusu ya ile tembe yake, ile tende, yani maana fanya utakavyoweza, jema lolote kama ni dogo usilidharau, laweza kukuokoa na moto. Moto ni mahali hatari sana. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi anasema wabisa almihad wabisa almasir, makazi mabaya ni jahannam. Mtu kushukia motoni ameshukia mahali sipo, ni mahali hapana raha kabisa, ni mateso mabaya. Hadithi ikhwat alkiram ndio maudhui yetu leo. Tuangalie hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza nini, kuwa kila mmoja ajue atawekwa kizimbani mbele ya Allah, aulizwe mahakama, ulifanya nini duniani? Umekuja sasa ni amali yako. Ukiangalia kulia hakuna ila ni amali, kushoto hakuna amali, mbele yako ni moto, hakuna mwenye kukusaidia. Fama lahu min quwwatin wala nasir, na hakuruhusiwi wala haitawezekana mtu kuja na wakili pale, hakuna. Wama lidhalimina min ansar, kuna mwenye kukutetea, na kila mmoja analia na nafsi yake. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inatupa picha moja ya kuhusu mauti, na kuwa iwe itakavyokuwa, wewe lazima uondoke ulimwenguni, na ni lazima urudi kwa Allah, na ni lazima ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi tunazungumza masala ya mauti na kuyarudia, na ni lazima tufanye hivyo kwa sababu kilioko mbele yetu ni mauti wakati wote. Almautu huwa alhaqiqatu allati la yastati'u an yunkir ahadun min an-nasi an yunkiraha. Mauti ni ukweli ulio wazi na hakuna mtu anaweza pinga, anayeweza kupinga kwamba hakuna mauti. Wayajibu an na'lam anna al-mauta ya'ti baghtatan, na kitu ambacho takana tujue ni kwamba mauti yanakuja ghafla. La yadri ahadun minan nasi mata wa aina wa sawfa yantahi ajaluhu alladhi katabahu Allah ta'ala. Hakuna mmoja wetu anayejua aina kifo kitamkuta wapi, wa mata, na ni lini, wa kaifa sayantahi ajaluhu, na hakuna anayejua umri wake utaishia hali gani. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ni siri kubwa qadhiyat almaut, suala la kifo hakuna anayejua, hajui kwamba ni lini, hajui ni wakati gani, hajui ni wapi, na hajui kifo chenyewe Kitakuja hali gani? Mmoja wetu hapa hakuna anayejua mwisho wa ajali yake, mauti yake itakuwa vipi. Hilo lazima tulijue kuwa mauti yapo na mauti ni ukweli ambao haupingiki kwa yote. Na sababu hiyo basi tukisha amini hivyo, yalbaghi ala almuslim an yaktuba wasiyatahu, atakana muislamu aandike wasia wake. Ikiwa tuna hakika mauti tutakutana nayo na hatujui ni wapi, ni wakati gani, ni lini, na hujui kwamba kifo kitaukuta katika mazingira ya aina gani, watakikana wewe uandike wasia wako. Yani kwanza muhimu antusia ahlaka wa aqaribak wa auladak bitaqwa Allah azza wa jalla. Kila siku na kila wakati watakikana uwahusie watu wako, umuhusie mkeo, umuhusie mwanao, umuhusie aliye jamaa yako juu ya uchamungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimwengu huu umri wake ni mfupi, na wakati wote mwanadamu anaondoka. Umuhusie, ueleze masala haya, uwajenge yakini na mauti watu wako, mkeo na mtoto wako na kila unaishi naye. Walhirsu ala taatihi, tena uwalazimishe na kuwasisitiza wawe na umuhimu na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taa yani adai jamii alibadat ala wajhiha sahih, kuamrisha na kuwahusia watu wako watekeleze ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia zinazotakiwa. Uwahusie kila wakati kwamba msifanye mzaha, umri ni mfupi na mwanadamu mauti yanamchukua ghafla. Kwa hivyo wewe kila saa na dakika itumie katika taa. Hakuna akiba ya umri, unapomalizika ndio maisha, unakwenda. Wahusie. Kisha kadhalika alayhi an yaktuba malahu wama alayhi min ad-duyun, anatakiwa Muislamu aandike wasia kilicho chake, wama alayhi min ad-duyun, na anachodaiwa madeni na watu. Tekana Muislamu aandike wasia wake, uandike wasia. Sio unajua kama mauti ni ghafla, basi andika wasia, mimi bana na haki yangu kwa fulani kadha wa kadha wa kadha, na fulani ananidai kadha, ananidai kadha, kuna haki ya mtu fulani, haki iuandike. Wewe waweza lala ikawa ndio usiku wako wa mwisho, alfajiri yako subhuha yaum alqiyama. Alfajiri yako sio adhana, ni adhana ya Israfil. Wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Siku zote unaamshwa na adhana za alfajiri, si ndivyo? Wewe waweza lala siku hiyo, usiku wako ukawa mrefu kweli kweli, tena hulali kitandani wala nyumbani kwako, unalala kaburini. Ni wangapi ndugu zangu Waislamu waliamka majumbani mwao, wa inda almasa kana min sakini alqabri, jioni amekuwa ni mwenyeji wa kaburi. Aliamka nyumbani na raha zake na watu wake, pengine hata amekula breakfast yake na watu wake, akapanga shughuli zake ndani ya nyumba, akaaga na kwenda mahali fulani, akapiga simu zake na shughuli zake za kawaida. Jioni ametengewa nyumba nyingine kabisa, kana min sakini alqabri. Kwa hivyo watekana, ndugu yangu Muislam, kama unajua kweli anna almauta yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, andika wasia wako kwamba mimi bana nadaiwa na deni, hakuna haki za watu na hakuna kitu kibaya kama deni. Unapokufa na unadaiwa, nafsuka mahbusatun ala babil janna, roho yako inafungiwa, haingii peponi, huwezi kuingia janna, unafungiwa nje ya mlango wa pepo mpaka ilipo ile deni. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja ililetwa janaza Amsalie yule sahaba. Kabla ya sala akawauliza, aala sahibikum dainun, huyo mwenzenu ana deni? Qalu naam, sema ndio ana deni. Qalu qala sallu alayhi antum, Mtume akamwambia msalie ninyi. Mtume alikuwa amsalie mtu amekufa na deni, akamwambia sallu alayhi antum. Alikuweko pale rafiki yake Jabir, kwa rafiki wa yule bwana akasikitika sana kwamba anakosa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sala ya Mtume ni zawadi kubwa kwa mmoja anapokufa. Kuna kisa alikufa mwanamke kana taqum masjid, kwa kazi yake ni kuondoa, kusafisha msikiti, kuondoa takataka ndani ya msikiti, uchafu. Alikufa usiku, masahaba wakaona haina haja tumwamshe Mtume sallallahu alaihi wasallam na usiku amejipumzisha, wakamzika. Mtume alipomkosa hamuoni msikitini, akawauliza, wakamwambia Rasulullah amekufa, tukamzika. Mtume akakasirika, alikuja juu akamwambia, halla adhantumuni, mbona mumziki msinambie, msinijulishe? Akamwambia Rasulullah, ilikuwa usiku tukaona haina haja kukusumbua. Akamwambia hapana, la tafalu, msirudie tena hivyo mlivyofanya. Mtume akamwambia dulluni ala qabriha, nionyesheni mmemzika wapi. Masahaba wakampeleka, Mtume akamsalia. Kisha akawaambia inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan, hizi kaburi mnazoziona mnazika wenzenu zimejaa giza. Wallahu munawwiruha bisalati alaikum, na Allah subhanahu wa ta'ala huzitia nuru kwa sala yangu mnapomsalia mmoja wenu. Kwa hivyo msimnyime yoyote katika wafuasi wangu kupata sala yangu. Kaburi imejaa giza, na kinachosaidia ile nuru, ile kaburi iwe na nuru ni sala ninayomsalia mimi sahaba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia msalieni nyinyi. Jabir hakukubali, akamwambia Rasulullah, salli alayhi wa alayya sadadu daini, msalie mimi nitalipa deni lake, alayya sadadu dainihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni kweli unayoyasema utalipa deni lake? Akasema qala na'am. Fasalla alayhi rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamsalia. Fil yawmi tali, siku iliyofuata tu Mtume amekutana na yule sahaba, akamuuliza vipi ya Jabir? Jabir alimwambia alayhi dinaran, anadaiwa dinari mbili. Akamuuliza vipi habari ya zile dinari mbili? Jabir akamwambia Rasulullah amekufa jana. Akamwambia wewe lipa deni lake. Siku nyingine walipokutana, Jabir akamwambia Rasulullah nishalipa. Mtume akamwambia alana baratta jilda au jildatahu, katika lafzi nyingine akamwambia sasa umeifanya ngozi yake baridi, kule aliko hivi sasa ana raha, ngozi yake baridi. Alana baratta jildatahu. Kwa hivyo kuonekana mtu anapokufa na yeye ni maduyun, ana kesi ngumu na hali yake inakuwa taabu kweli. Sasa tatizo ufe na watu hawajui unadaiwa, mtihani sasa. Waweza kwenda kufa hata Kigali kule, ukafa Kigoma, unaweza kwenda kufa Florida, eh? Unaweza kufa Japani kule Tokyo, unaweza kwenda kufa popote katika ardhi ya Allah. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wewe hujui wapi utakwenda kufa. Anayejua siri hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kanat maniyatuhu bi ardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha, aliyeandikiwa kifo sehemu ardhi hafi kwingine ni huko, hata India unaweza kwenda kufa. Sasa niambie, umekwenda kule, pengine aliyekusindikiza hajui habari zako na hakuna ulichoandika, angalau watu wako wajue, utatetewa na nani? Hali yako itakuwa vipi? Ndiyo Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake, hadithi ambayo ameipokea Al-Hakim an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam Ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatan indahu. Hii hadithi Mtume anasema, hadithi ya Anas, si haki kwa Muislamu, mtu yoyote ambaye ni Muislamu anawajibika kuandika wasia wa lolote lile, alafu alale siku mbili hajaandika wasia. Yatekana awe ameandika wasia yake uko nao, ukilala uko chini ya mtu. Malakul mauti akija kwa shughuli zake, umemalizana na watu, umejulisha, umeandika deni, umeandika wasia unaotakiwa. Mtume anasema haifai Muislamu alale siku mbili, hakikisha ashaandika wasia wake, illa wa wasiyatuhu maktubatan indahu. Na ni muhimu haya maneno yatekana tuyachukulie umuhimu, tuyafanyie kazi, tusije tukawa kama wale waliozungumzwa na Allah katika surati Almu'minun, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'uni, rabbi irji'un. Mtu anasubiri mpaka mauti yanamfika maskini, akishaona ameona kifo, ayana almaut, sasa ndio anakumbuka, ataka kujipanga wakati huo, anamwambia ya rabbi irji'un, ya rab nipe muda. Katika surati Almunafiqun anasema laula akhartani ila ajalin qarib, rabbi irji'uni, ya rab chukue roho yangu nisubirie, niachie, la'alli a'malu salihan. La'alli, tena lugha yenyewe haina mwelekeo. La'alli ni harfu taraji, yani la'alli pengine, maanake ikiwa umri miaka 80 hakufanya mema ni kama atamani, ana matarajio watamanni bidhaatu alhumqa. Baadhi ya hukama anasema kutamani ni bidhaa ya watu wajinga, atamanni bidhaatu alhumqa, la'alli arji'u, la'alli a'mal salih, ili nipatilize nifanye mema. Sasa moja ni kwamba mtu anajua na mauti, maskini hajajulisha, hajaandika wasia, pengine katika yale anaoomba apewe muhula ni hayo, pengine ajulishe mali yake aliyoiacha, bwana, milioni zangu mbili mnijengee msikiti na nini hivi kadha kadha. Kwa nini wewe hukuyapanga mapema? Na wajua naye amezungumzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun. Kila mtu ana siku yake na wakati wake, ukifika au pungui au ongezeki. Malakul maut kabla hajafika kutoa roho hutangulia malaika wakija na bishara zao, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Wengi, mmoja katika wale malaika huja kuzungumza na yule mtu wakati saat al-ihtidhar, roho ndio ataka kuchukuliwa, anakuja malakul maut, mmoja katika malaika walio katika idara na wizara ya malakul maut, anamwambia ibn Adam, tuftu al-mashariqa wal maghariba, nimezunguka mashariki na magharibi, hivi nilipofika hapa, falam ajid laka luqmatan tusighuha, nimekwenda mbio, nimezunguka, pengine kuna tonge lilobaki la riziki yako, hakuna kukubakisha hata tonge moja, riziki yako imeisha. Walan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, na hakuna mtu atakufa mpaka amalize riziki yake. Madama alajalu baqiyan farizqu atiyan. Maneno ya Ibn al-Qayyim anasema wewe ukiamka ni mzima, basi ujue riziki yako ipo, na kama kweli riziki imeisha, unarudi hai ufanye nini? Wewe ungedondoka tu moja kwa moja, unafufuka vipi? Unatoka usingizini namna gani? Ufanye nini? Sasa anamwambia nimezunguka mashariki na magharibi, sikukuta tonge lililobaki wewe utatia kinywani. Tuftu laka almashariqa walmagharib falam ajid shurbata ma'in tashrabuha, nimezunguka mashariki na magharibi sikupata tone la maji wewe utakunywa, ushamaliza hisabu yako. Tuftu laka almashariqa walmagharib falam ajid laka khutwatan takhtuha, nimezunguka mashariki na magharibi Hamna sehemu imebaki ya unyayo wako kukanyaga, hamna hatua yote utachukua, kusha mambo yako, hisabu yako haiko duniani. Alafu anamwambia tuftu laka almashariqa walmagharib falam ajid laka nafasan tatanafasu, nimezunguka mashariki na magharibi sikupata pumzi iliyobaki ya kupumua. Na akizungumza hivyo inatolewa roho yake, mambo yake yamekwisha. Sasa ikhwata alkiram, lazima tujipange, si mambo maskhara bwana, ni mambo ya kweli. Tushawashuhudia wangapi, wewe unasikia bwana hayuko mzima na shughuli zake na mambo yake. Kwa hivyo ni kujipanga, na kujipanga kwenyewe kama Mtume anasema wasia, uandike wasia, ujieleze, uache maagizo, pengine yatasaidia. Muhimu sana uandike deni. Deni katika haki za watu, na haki ya mwanadamu haisamehewi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasara yake ni kwamba ukifa na deni, roho yako inafungiwa janna. Kule watu kutangaza hapa kwamba kabla hatujamsalia bwana ameishi na watu sijui hivi na hivi, anayemdai. Sasa kama hayuko yule anayekudai, sawa, tumetangaziwa sisi sote hatukudai. Anayekudai wewe hata amehama, hayuko nchi hii, tukusaidie vipi? Kwa hivyo ni muhimu sana. Sasa kinachotakiwa ni al-istidad lilmaut, istidad lilmaut, kujipanga na kujiandaa na mauti. Mara nyingi unapojiandaa na jambo fulani linakuwa lepesi, si ndio? Unapojiandaa hata safari ukijipanga, unakuta ile safari yako ni safarun murih, yani na raha, huna dhiki, huna taabu, umejipanga. Na jambo lolote unapolifanya na maandalizi, unalifanya vizuri. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu anasafiri hivi hivi bila kujipanga, si ndivyo? Utaona mtu anaposafiri anakwenda safari ya mbali, lazima anaondoka na begi lake, pale ndani kuna nguo zake ambazo atabadilisha, atavaa nguo zile, kuna vitu anavyovihitaji kuvitumia, atajipanga kweli kweli. Na mwisho mtu anabeba mpaka dawa zake. Aliye na ugonjwa wa presha na dawa zake anabeba, ambaye ana ugonjwa wa sukari anabeba na dawa zake, aliye na ugonjwa wa moyo anabeba dawa zake. Na hata akiwa mzima pia watu wake tabeba, basi usikose kubeba hata panadoli, itakusaidia sababu ni safari au namna gani. Anajitayarisha na hela ambazo atatumia kule kule anakokwenda. Hii ni safari ambayo umejipanga wewe na muda urudi. Sasa tukuulize, safari ambayo hurudi tena, na ni safari ndefu, alafu ni safari unakwenda kukutana na Allah. Wewe utaondokaje hivi hivi tu bila mpangilio? Yani nini maana yake? Unamaanisha nini yani? Uondoke tu hivi hivi, malakul maut anapokuja huna mpango, umemaanisha nini? Na Allah subhanahu wa ta'ala alikwambia mapema, ya ayuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Allah amekwambia wewe umekuja duniani utateseka, utapata tabu, utaenda mbio, lakini mbio zako mwisho zinaishia kukutana na Allah. Sasa lipi ambalo ulikuwa hujui? Utasemaje hii safari ulikuwa hujui wewe na uliambiwa? Al-Imam Al-Hasan Al-Basri ana maneno yake mazuri, anasema ma min yawmin yanshaqqu fajru illa wa yunadi ya ibna adam ana khalqun jadid wa ana ala amalika shahid ightanim minni fa inni la a'udu ila yawm al-qiyamah. Maneno ya busara kweli ya Imam Taqiyuddin Al-Hasan Al-Basri anasema ma min yawmin yanshaqu fajruhu, hakuna siku inachomoza alfajiri yake illa wayunadi, ile siku inamwambia mwanadamu, mwanadamu una habari, ana khalqun jadid, mimi ni siku nyingine, mimi ni kiumbe kingine kipya. Pengine jina utafananisha tu Jumamosi, Ijumaa, Alhamisi, lakini si yule Alhamisi yule aliyopita. Ana khalqun jadid.
Wa ana ala amalika shahid, alafu mimi nimekuja sina muda, lakini nitakuwa shahidi hii siku yako hii ya leo umefanya nini, kila ulilofanya. Kwa hivyo wasia wangu, ightanim minni, nitumie vizuri mimi. Mimi nimekuja kwako, waweza faidika na mimi, nitumie vizuri, faidika na mimi, tazawwad minni, chukua zawadi na mimi yale masaa ambayo utayawahi, na ole wako mimi nikishaagana na wewe, fa inni la a'udu ila yaumi alqiyama, tutaonana siku ya Kiyama, mimi sirudi tena, tutaonana siku ya Kiyama, nitoe habari zangu, nimweleze Mwenyezi Mungu, kumbe wewe ulikuwa ukicheza duniani, huna mpango kabisa, una mambo yako mengine sio muhimu yalokuleta katika ulimwengu. Haya maneno ya Hasan al-Basri. Kwa hivyo uhifadhi kila alichokufaradhia Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio Mwenyezi Mungu anavyozungumza na Al-Qur'an, wasia wa kila mara, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu, yani tena Mwenyezi Mungu ametumia wazni wa mufaala, hafidhu, watu wahimizane, watu wahusiane, yani fanyeni bidii, zihifadhini sala tano, na ikitajwa sala umehimizwa kila jambo jema. Siku ndugu yangu Muislamu ukiipata itumie vizuri. Ightanim khamsan qabla khams, hayataka qabla mauti. Katika mambo matano ni uhai wako, na uhai wako ndugu yangu Muislamu, as-saatu allati anta fiha, uhai wako ni ule muda uko. Usihesabu masaa yanayokuja mbele, saa inayokuja si yako. Muda ulionao ni huu ulioko wewe, as-saatu allati anta fiha. Wewe hisabu kwamba masaa ya mbele waweza kuwa min idadi almauta, ni miongoni mwa watu wanaitwa marehemu tu, inawezekana hilo, na si gumu hilo ndugu zangu Waislamu. Wajua kufa ni kama kufunga macho tu, la tamutunna kama tanamun. Na kufa si lazima uwe unaugua au umeanguka kutoka kwa gorofa, la, waweza kuwa tembea unanyua hatua zako, tukawa ndio hatua yako ya mwisho khalas, kama tunavyozungumza. Kwa hivyo siku yako ukiipata, uwe na muhafadha, uhifadhi ile siku, itumie vizuri, kuwa na diary na siku yako, kama vile una mpangilio ya ulimwengu wako. Basi panga leo mimi baada salati alfajr nitafanya kadha, kisha baadaye nenda kwa shughuli fulani, nikimaliza mimi nitafanya kadha. Yani ukipanga shughuli yako ya dunia upange na zawadi ya akhira. Kila isiwe ni ulimwengu tu wewe unaopangia. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hiyo ndio nidhamu. Nenda utafute riziki yako na mambo yako, lakini utenge na muda wa ibada wa mambo yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usisahau. Kwa hivyo almuhafadha ala maftaradahu Allah Ta'ala ala almuslim. Alafu lingine katika istidad na maut, al-iktharu min dhikri al-maut, kukithirisha, kufanya wingi sana kuyakumbuka mauti. Hili jambo hili ingelikuwa watu wanalichukulia vile inavyotakiwa, wengi wetu tungekuwa tuko macho, tungekuwa na hadhari, tusingeona watu walevi katika hii dunia. Yani watu hawajielewi, wanakwenda tu mbio nyingi hazieleweki za nini. Watu wangekuwa wanajipanga, lakini watu wamelewa na dunia au kwenye subata hamid, usingizi hata haueleweki, kwa sababu hawana kukithirisha kuyakumbuka mauti. Al-iktharu min dhikri al-maut, katika istidad ya mauti, kitu ambacho wakikumbuka kila mara huwezi kisahau, si ndivyo? Wewe kila unapokumbuka kwamba mimi bwana naweza kutana na kifo wakati wote, utajipanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith anaeleza, anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, mimi niliwakataza kuzuru makaburi, ala fazuruha, lakini sasa nawafahamisha Ni muhimu sana, tembeleeni makaburi, fazuruha, nendeni mzuru makaburi, fa innaha turiqu alqalba wa tudmi'u al'ayna wa tudhakkiru al-akhirata wa la taqulu hajra. Mtume anasema kuna faida ambayo nimeigundua, itabidi nyinyi mwe mnatembelea mzuru makaburi, kwa sababu ukizuru kaburi inalainisha moyo wako, turiqu alqalb, na hufanya macho yako yatoe machozi, watudmi'u alayn watudhakiru alakhira, na ile ziara ya makaburi hukukumbusha akhira, yani hukukumbusha kwamba na mimi hapa ndio maskani, sawa. Watudhakiru alakhira, kisha mkishakumbuka akhira, la taqulu hujran, hamzungumzi maneno ufidhuli. Unalolisema utasema neno zuri, neno la maana. Yani wewe ukikumbuka mauti, maneno yako hata yanakuwa ya adabu, maneno ya busara, maneno ya mtu anayekumbuka kufa. Hata Abu Darda radhiallahu anhu anasema man akthara dhikra almauti qalla hasaduhu wa qalla fara'uhu. Maneno ya Abu Darda. Abu Darda asema mwenye kukumbuka mauti kila mara, yani hasadi yake huwa ndogo, qalla hasaduhu, hawi na hasadi, yani hamhusudu mtu. Wa qalla farahuhu, na furaha yake huwa kidogo. Kila anayekumbuka mauti utamkuta hana hasadi na mtu. Wewe wamhusudu mtu na mwenyewe ondoka. Wamhusudu mtu kwa nini wakati wewe mwenyewe unaona lipi yani la kuhusudiana, wakati wewe mwenyewe enda zako, wewe waondoka. Kwa hivyo anayekumbuka mauti hana hasadi, hana ugomvi na mtu, wala hana shughuli na mambo ya watu. Wa qalla farahuhu, na furaha yake huwa ni kidogo, furaha yake kidogo, kwa sababu anajua mimi ni mgeni, naondoka wakati wowote. Kwa hiyo kukumbuka mauti ni muhimu sana, muhimu kweli kweli kukumbuka mauti. Ujue mimi bana wakati wote naondoka. Kuna bana mmoja tuliwahi kuyazungumza haya maneno, alikuja akawakuta watu, yeye ni mgeni, amekuja akauliza, bana, mtaa uko wapi huku? Mji uko wapi? Wale jamaa akamwangalia akamwambia mji uko huku. Yule bwana akaenda, alipokwenda haoni majumba, haoni watu, haoni shamra shamra zozote yani kwamba ni sehemu kuna shughuli za binadamu. Akichunguza anaona makaburi ya watu. Akarudi na hasira kule, akamwambia nyinyi mna gani bwana? Mimi nauliza mtaa, mji uko wapi? Mnaambia mji huko. La ara illa alqubur. Kaambia basi huu ndio mji. Akaambia nyinyi mnanielewa ama vipi? Akaambia wewe hutuelewi sisi. Wewe unauliza mji uko wapi? Mji uko ndio ule mji tunakuonyesha. Akamwambia bana, sikiza, kama hutuelewi tukwambie hivi, hawa walioko huku ambao wewe ndio unaona ni mji, wote huwa wanaenda kule, wanahama kule mmoja mmoja. Kila siku anaondoka mmoja anahama kule, na anayehama kule harudi tena. Kwa hiyo inamaanisha kule ndio mji wenyewe halisi. Walikuwa wanampa maneno yule bana, ni dars. Na ni kweli ndugu zangu Waislamu, hebu tuulizane, mwanadamu umri anaokuwa hai na umri anaoishi kaburini, ayuhuma atwal, ni upi umri mrefu anaishi? Sasa nyumba yake ya kweli kabisa ni ipi? Ni kaburi. Isipokuwa wewe akili yako hutaki kuelewa hivyo, na ndio siku utabebwa lazima utumbukizwe pale. Ndio Mtume anasema hii nyumba limithli hadha fa'iddu. Siku moja alikuwa anamzika sahaba, akamwambia kila mmoja ajiandae na maisha haya, limithli hadha fa'iddu, na hakuna mtu atakwepa atakataa, hata awe yeye ni mfalme mwenye walinzi wa kutosha, amiri jeshi, analala tu ananyosha, anajinyosha vizuri kwa adabu mwenyewe, na anakubali lolote, yani amekubali kwamba huu ndio ufalme wa Allah umeishia hapa, mimi sina mpango, sina lolote. Anavuliwa nguo, anakoshwa, anakafiniwa, watu wanambeba, wanamweka kwenye nash, kwenye tusi ile, hakatai maskini, wala hana uwezo huo. Mwamzika ule muda mnataka nyinyi, mnamlaza pale. Haya mambo kweli. Kwa hivyo kukithirisha kukumbuka mauti.
Ammar bin Yasir anasema kafa bilmauti wa'idhan wa kafa bilqanaati ghinan wa kafa bilibadati shughlan. Ammar bin Yasir, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema bana, mauti yatosha ni mauidha. Wewe unapojaliwa siku hiyo, mwenzako amekuacha, umekwenda kukosha mwili wake, umemuona kweli mtu alikuwa anatembea mwenyewe, anazunguka, anafanya hivi kadha wa kadha, umemuona amelala, hazungumzi, na ukaubeba ule mwili ukaulaza pale, huhitaji mawaidha mengine, yale ni mawaidha tosha kabisa. Kafa bil mauti wa'idhan, tena lugha fasaha ya kueleweka. Wa kafa bil qanaa'ati ghina, na qanaa yatosha ni utajiri. Mtu kukinai ni utajiri tosha. Laisa alghina an kathrati alarab walakin alghina ghina an-nafs. Mtume anasema utajiri sikuwa na majumba mengi na mapesa katika mabenki na nini, lakini utajiri ni kukinai. Utajiri kile ulichopata unakinai, basi wewe ni tajiri. Imamu Shafi'i anasema katika diwani yake, asema idha kunta dha qalbin qanu fa anta wa maliku dunya sawa. Ukiwa na moyo wa kukinai, wewe na aliyemiliki dunia yote mko sawa. Anavyocheka utacheka na wewe, furaha na wewe unafurahi, una raha zako, unalala usingizi wa ajabu kweli kweli. Hata yeye atakushangaa, atakuhusudu kama yeye. Yeye pengine hata apate usingizi kama huo. Wewe unalala raha, ulichopata umeridhika, umekinai. Tonge linaloingia katika kinywa chako, alhamdulillah, unateuka, unashukuru, raha kweli kweli. Lakini anayeteseka ni mtu hana qanaa, anachopata yualia kile ambacho hakukipata na hakipati, sababu Mwenyezi Mungu amepanga yeye, anampa anachotaka. Sasa ni dhiki tu ya kuendelea. Lakini tabu hiyo ya nini? Undhur ila man hawa dunya biajma'iha, wewe mchunguzi aliyekusanya dunia yote iko kwake. Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, je, siku ilipofika aliondoka na kipi isipokuwa pamba na sanda? Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, muliviacha vyote tulivyowapa nyuma mgongoni mwenu. Waraa dhuhurikum. Allah alikuwa atosha tu aseme tu vile mlivyokusanya vyote vya maana mliviacha, lakini Allah kukuonyesha ni mambo ya uchungu. Waraa dhuhurikum, yani wewe ulikuwa ukiona vitu vya maana kisha baadaye unaviacha mgongoni. Kitu unakiacha mgongoni, kitu hakina mpango, hutaki hata ukiangalia. Kitu umekitupa mgongoni huko ni kitu tafe, ina maana yote, si ndivyo? Ni kama kalamu unaandikia imeisha wino, unafanyaje? Tupa tu. Sasa mwanadamu kinachombabaisha ni mali. Siku anaondoka maskini, haondoki waacha na mamilioni yake, haruhusiwi hata kubeba. Ingekuwepo shilingi iko siku hizi, haiwezi ruhusiwa kubeba tena. Ikisahauliwa kwenye sanda tunakufukua, unakosa adabu. Lau watu watakuzika pale wasahau kuna 50 ilibaki ikaingia kwenye sanda, tukiambiwa tunarudi kufukua ile kaburi, marufuku, hakwendi hela kule. Unaenda na hela kufanya nini kule? Unamuonyesha Mwenyezi Mungu nini? Unaenda na takataka ambazo hazipo. Mtu anafukuliwa. Tunaelewana vizuri? Sasa Ammar bin Yasir anasema kafa bil mauti wa'idhan, mauti yanatosha kuwa ni mauidha. Wa kafa alqana'atu ghinan, na qanaa inatosha kuwa ni utajiri. Wa kafa alibadatu shughlan, na ibada inatosha kuwa ni shughuli. Wewe kuwa busy bwana, wewe kuwa busy na ibada za Allah. Wacha masala kukaa kijiweni nakaa barazani nini, maneno gani yanakusaidia? Ujue kila unalolisema lina hisabu juu yake. Kafa bil ibadati shughlan. Kama umeona kuna muda huna shughuli, wewe chukua msahafu usome, hiyo ni shughuli. Kama mahali useme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anasema subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamlau ma baina as-samai wal ard.
Thawabu zake zinajaa mbingu na ardhi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Nani alikwambia wewe dunia hii una wakati wa kuutumia bure, ati una shughuli? Nani alikwambia maneno hayo? Kafa bil ibadati shughlan, maneno ya Ammar bin Yasir. Alafu Ad-Daqaq, mmoja katika wanazuoni anaitwa Daqaq, haya maneno aliyazungumza Imam Al-Qurtubi katika kitabu chake Tadhkira, anasema man akthara dhikra almauti ukrima bithalath, mtu ambaye sana anafanya wingi kuyakumbuka mauti, basi hujaaliwa akapewa mambo matatu. Ukrima bithalathin: ta'jilu tauba wa qana'atu alqalb. Yani Mwenyezi Mungu anamjaalia kwamba anafanya nini? Anaharakisha tauba, ta'jilu tauba, anatubia haraka, anafanya haraka kutubu madhambi yake. Alafu wa qana'atu alqalb, na yule bwana anakuwa na moyo wa kukinai kila mara, anakinai haraka. Alafu vile vile anakithirisha na mengi ya kumsaidia mbele. Yani mtu akiwa na sauti anatumia, anakumbuka mauti, anatubia madhambi yake, anakinai na waman nasiyahu, na anayesahau ukiba bithalatha, anaadhibiwa mambo matatu. Moja, taswifu tauba, mtu ambaye anasahau mauti hatubii kwa sababu anaona bado yupo, mimi nipo nipo, sasa hana haraka. Wewe ukishajua bana safari wangojea visa, unaweza kwenda kutafuta ploti mahali, sio haijulikani ni lini bwana. Unaweza kuingia mtaani unaulizia kama kuna kiwanja cha uzwa hapa. Unaweza hata kwenda ukatafuta kazi kwenye kampuni, haijulikani ni lini. Na ikiwa wewe unaona kwamba mauti hayapo leo, hayaji sasa, mauti hayaji sasa, una haraka gani? Wewe ukishajua bana usafiri, gari itakuja mwezi ujao, huwezi beba mizigo yako uende stage, ubebe mizigo yako unaenda stage. Watu wakuuliza, waambie bana, mimi unajua mwezi ujao tuna safari, gari itakuja, sasa mimi niko hapa. Wanasema jamaa zimeruka, hayumo huyo, tutafutiwa daktari wa akili. Kwa hivyo mtu aliyosahau mauti utamwona hata hana shughuli ya swala, hana yale mnayoshughulika nayo nyinyi, yeye hayumo, atajipanga baadaye. Ndio watu huchelewesha tauba, maskini wanakuja vamiwa na malakul maut. Ndio wanasema rabbi irji'un laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Kwa hivyo yule anayekumbuka mauti anajaliwa ta'jilu tauba, anaharakisha tauba, kuomba tauba kwa Allah, ajui mauti atakuja saa ngapi. Alafu qana'atul qalb, anaridhika na chochote anachopata, anajua bana, hii dunia mimi ni msafiri napita, sina mengi mimi. Jambo la tatu ni shatun fil ibada, anajaliwa mtu ana nishati katika ibada, mchangamfu. Ndio unaona mtu anayekumbuka kufa hata alale usingizi amechelewa, ataamka alfajiri, hakosi kipindi cha sala, kwa sababu anajipanga, anajitayarisha na mauti. Mtu ana bidii na ibada na hasimamiwi na mtu wala hatishii kwamba usiposali bana, unajua tutakata ruzuku yako. La, mwenyewe anajua mimi ninachofanya ni nini. Lakini anayesahau mauti anachelewesha tauba, tarku arridha bilkafaf, hatosheki na kichache anachopata, yeye yuko mbio na dunia. Alafu baya zaidi takasulun fil ibada. Jambo la tatu baya, huwa mvivu kwenye ibada, hashughuliki. Msikiti anawaachia nyinyi na hawa watu wa msikitini bwana. Akikuona wewe unafuliza unaenda ukimbilia sala, anashangaa huyu naye ni nini? Kuna nini? Shida gani hizi? Takasul fil ibada, mvivu na ibada. Kwa hivyo ni muhimu sana na stadi kukumbuka mauti, ndugu zangu Waislamu, tadhakkur alqabra wa naimihi, unakumbuke kaburi kwamba katika kaburi kuna raha, kuna mateso. Walba'th walhashr, kumbuke utafufuliwa. Alafu wa sirat, kumbuke kuna sirat utakuvuka kupita. Kadhalik ukumbuke kuna Alwuquf baina yaday Allah, utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hisabu, utahesabiwa matendo yako, alafu kuna malipo aljaza, imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Haya masala, kuna suhuf, sahifatul a'mal, utakuja pewa kitabu chako yale yaliyoandikwa. Kwa hivyo haya mambo yatakana yawe akilini, ndugu zangu Waislamu. Kuna mizan, kuna sirat, kuna alhaudh, kuna shafaa, mambo yote yanayofungamana na akhira ni mambo yapo na tutakwenda. Huu ulimwengu ni stage katika stage za safari zetu. Wewe ulianzia nyuma huko, safari yako ilianzia mbali. Kwanza ulikuwa katika alamul jamad au alamul, yani ulikuwa adam, wewe ulikuwa hupo, hujulikani. Kisha ukaja ukaingia alamul arham au alamul ajinna, umekuja ulimwengu wa mimba, uko ndani ya tumbo, alamul arham, hujulikani pia ni nani. Kisha ukaja alamud dunia, umezaliwa na wewe ukaja kujiunga na msafara, watu wametangulia, wamekutangulia, wengine wana mvi, wengine hawawezi tena, wamechoka na mwendo mrefu, hawawezi nyanyuka pale walipo, wamekaa wasimami. Kuna mwingine yuko kitandani, lakini yuko safarini, wanaendelea safari, wako kwenye marathon. Aliyemaliza ameenda, ambaye hajamaliza aendelea safari, na wewe unakuja unajiunga. Ni ulimwengu wangapi huo? Alafu kuna alamul barzakh, ulimwengu wa kaburi, alafu unamalizia alamul akhirah, ndio umefika mwisho wa marathon yako. Sasa lazima ujifikirie ndugu yangu Muislamu, kule tunakwenda kuna hisabu. Mwenyezi Mungu hawezi tuleta duniani bure tu hivi. Wewe ikiwa umeoa mke na una sharuti zako na sheria ndani ya nyumba, wataka usikizwe, si ndivyo? Yaani Mwenyezi Mungu naye amekuleta bure tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan. Mwenyezi Mungu ametuleta tu hapa tufanye mizaa yetu na nini, hakuna. Lazima ujipange, turudi kwa Allah, ujue utajibu nini. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yurham Online TV. Pata mawaidha kutoka kwa mashekhe tofauti tofauti na miongozo kwa jamii. Hapa ndipo utakapopata vipindi tofauti tofauti vitakavyoelimisha umma. Yurham Online TV. Usikose kusubscribe katika channel hii na kubonyeza kengele iliyopo mbele yako.